Karibu. Kwa majina naitwa Adriano Leonardi Ndindwa. Karibu kwenye kipindi cha Unaweza Kuwa Bora Zaidi ya Wengine. Tabia ni kitu ambacho kimewafilisha watu wengi, lakini pia tabia ni kitu ambacho kimewasababisha watu wengi sana kufikia ndoto zao. Lakini wapo watu wengi sana ambao wameshindwa kufikia ndoto zao na ndoto zao zimekufa kwa ajili ya tabia. Mtaalamu ambaye anaitwa Thomas Coren, huyu miaka 5 alifanya utafiti. Alifanya utafiti wa muda wa miaka 5. Utafiti huo alichukua matajiri 233 na maskini 128. Hapa alitafiti juu ya tabia kuanzia mtu anapoamka mpaka anapokwenda kulala. Akagundua kwamba wametofautiana tabia 300 kati ya tajiri na maskini, tumetofautiana tabia 300. Kwa mtu anapofanikiwa mara nyingi sana huwa kitu kikubwa sana huwa ni tabia. Kwa hiyo utafiti ulionyesha kwamba zimetofautiana tabia 300 kuanzia unapoamka mpaka unapolala. Kwa hiyo unahitaji tabia ambazo zitakusababisha wewe kufikia malengo yako. Henry David naye aliwahi kusema kwamba ili kufanikiwa kwenye malengo yako au ili kufanikiwa kwenye mafanikio yako unahitajika sana wewe jinsi ulivyo kuliko kile unachokifanya. Ili ufanikiwe vile ulivyo wewe ni bora kuliko kile unachokifanya. Kwa vile ulivyo wewe ni bora sana kuliko kile unachokifanya ili kukufikisha kwenye malengo yako. Watu wengi sana wanaweka nguvu sana kwenye kile wanachokifanya, kumbe wanasahau tabia zao binafsi ndio chanzo kikubwa cha wao kufikia kwenye malengo yao. Sasa zipo tabia sita muhimu ambazo nimeziona au ambazo zinasababisha ndoto za watu wengi kufa. Nitazizungumza hapa na naamini ukizizingatia zitakusaidia sana kwenye maisha yako. Tabia namba moja ambayo imesababisha ndoto za watu wengi kufa ni tabia tunasema inaitwa kugailisha mambo. Kugailisha mambo ni tabia ambayo imeua ndoto za watu wengi sana. Kuna watu wana mambo mengi sana lakini wanashindwa kuyafanya. Kila siku wanaahirisha, kila siku wanaahirisha. Anakuwa na wazo zuri la kufanya biashara, anakuwa na wazo zuri la kuanzisha kampuni, anakuwa na wazo zuri la kuanzisha jambo fulani, lakini anaahirisha kila siku, anaahirisha, anaahirisha. Profesa William James ambaye Marekani anaitwa kama baba wa psychology aliwahi kufanya utafiti wake. Utafiti huo alifanya utafiti kwenye chuo kikuu. Alichukua wanafunzi kadri ya uwezo wa wanafunzi aliochukua, aliwapa mambo 10 tofauti, ambayo hayo mambo 10 yalikuwa ni mambo ambayo kila mtu alipewa kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, akawa amepewa mambo kutokana na ilivyo. Akawa anafanya utafiti, akaangalia mambo fulani. Moja, aliangalia msongo wa mawazo wa wale watu, lakini pia aliangalia afya zao, lakini pia aliangalia pia na ufaulu wao wakiwa mwaka wa mwisho. Aligundua kwamba wale ambao walikuwa na uwezo, kuna watu ambao walikuwa wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo utafiti huo aliangalia hayo mambo aliyoyaangalia hapo. Kwa hiyo aligundua baada ya kuwa anaangalia, kuna baadhi ya watu mwanzoni kabisa vile vitu 10 alivyopewa, walianza kuona watu wengine baadhi mwanzoni kabisa wanaanza kuwa na msongo wa mawazo sana. Mwanzoni pia wakaanza kuona afya zao zinazofika, lakini pia wakaona kama kuna mahali wanasheki mwanzoni kabisa wa msimu. Lakini wale ambao walikuwa wana tabia kugailisha mambo, walipopewa pale mwanzo waliacha wakaweka pembeni, lakini baadaye sana wakaja kuja kuhangaika. Ilipofika kipindi cha mwishoni kabisa, hao watu ndio wakaanza kukonda na kuhangaika na kufanya mambo yao kwa kulipua lipua. Yamkini hata wewe mtazamaji unaonitazama saizi, kuna mambo mengi pengine unapewa kwenye kampuni au unapewa na watu fulani, unashindwa kuyafanya kwa wakati, unasubiria hadi mwishoni. Mwishoni unajikuta unafanya kwa kulipua lipua kulipua. Kwa hiyo usiwe mtu wa kugailisha mambo. Watu wengi sana walioahirisha mambo yao hawajaweza kufikia ndoto zao. Jambo la tatu, la pili ambalo watu wengi limeua ndoto za watu wengi, tunasema ni kushindwa kuchukua maamuzi. Watu wengi sana wanashindwa kuchukua maamuzi. Ili kufanikiwa, unahitaji uwe na maamuzi magumu. Unahitaji kuchukua maamuzi magumu. Mahali popote, sehemu yote, ili ufanikiwe, unahitaji kuchukua maamuzi. Hauwezi kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine bila kuwa mtu wa kufanya maamuzi. Kwa watu wengi sana ndoto zao zimekufa kwa sababu wanashindwa kuchukua maamuzi. Mwandishi mashuhuri sana wa Marekani ambaye anaitwa Ralph Waldo Emerson, huyu aliwahi kusema, unapofanya maamuzi basi ulimwengu mzima huanza kufanya kile kitu ulichokusudia ili uweze kukamilisha kile ulichoamua kukifanya. Yaani ulimwengu unapoamua kufanya jambo fulani, unapochukua maamuzi ya jambo fulani, labda mfano unaamua kufungua biashara, ulimwengu mzima huwa unakuja kukusupport. Umewahi kuona labda ulitamani kuvaa nguo fulani, ukaenda dukani ukaona ile nguo ni mpya, ukainunua, alafu ghafla unapokuja mtaani Unajikuta ile nguo unaiona mara kwa mara kwa watu wengine. Hii ndio tunasema ni namna unapoanza kufanya maamuzi. Ukianza kufanya maamuzi, labda useme nafungua labda biashara ya nguo, ghafla utaanza kuona unaanza kukutana na watu ambao wanafanya ile biashara ya nguo. Utaanza kuona unakutana na watu ambao wanafanya ile biashara ya nguo, au utaona watu ambao wanafanya miradi ya hiyo nguo. Utapata marafiki ambao wanaendana na kile kitu. Kwa unaposhindwa kuchukua maamuzi, ndipo ambapo unashindwa kufikia kwenye malengo yako. Ukisema nataka kuamua kuhubiri Injili, utaona marafiki zako wanakuja wenyewe wale wahubiri Injili. Utajikuta kuna watu unawapenda na utaiga kuendana nao. Lakini jambo lingine la tatu ni tunasema ni uvivu. Uvivu umekuwa unaua ndoto za watu wengi sana. Uvivu umekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Na watu wengi uvivu unapoingia ndani yao huwaga watambui kama wana uvivu. Kumbe ule uvivu unapoingia ndani yako unakupelekesha wenyewe unavyotaka. Mfano, tukiangalia kipindi cha corona, kuna watu wengine walikuwa wamesimamishwa kazi, walikuwa wanafurahia kulala hadi saa 6. Lakini wengine kipindi kile ndio walipata nafasi ya kuandika, kusoma vitabu, kufanya mambo mengine na juhudi zingine nyingi. Kwa watu wengi sana wamekuwa wavivu. Mtu anakuwa weekend, Jumamosi au Jumapili, hiyo weekend anaitumia sana kulala au anatumia kufanya mambo ya ajabu ajabu. Akikumbuka kwamba nafasi unapoipata itumie vizuri, huo muda unaokuja hutaupata muda mwingine pia. Vijana wengi unakuta mtu analala mpaka saa 2. Yule aliamka saa 10 alfajiri, wewe ambao umeamka saa 2 hamtaenda sawa. Kama mfano biashara yako, hata kama una mtaji mdogo au una kampuni ndogo, sio kwamba kwa sababu ya mtaji mdogo ndio vigezo vya kufungua saa 2, saa 3, hapana. Hiyo biashara hiyo uliyokuwa nayo, fanya juhudi ya kufungua mapema. Kwa hiyo usingizi umeua ndoto za watu wengi. Hata Biblia inasema bado kulala kidogo, bado sijui kufanya nini kidogo, bado ukucha kidogo. Anasema umaskini unakuja kama mnyang'anyi. Kwa watu wengi ambao ni wavivu, hawana bidii kwenye kufanya mambo yao, mara nyingi sana huwa wanaua ndoto zao. Kwa hiyo usingizi ni adui wa kwanza wa kuua ndoto za watu wengi. Sijui ndugu yangu unatafasiri nini kuhusu usingizi? Kuna wengine usingizi wanatafasiri kwamba ni adui wa maendeleo. Mwingine usingizi anatafasiri kama ni pepo. Kwa kila mtu ana namna yake ya kutafasiri usingizi. Kuna mwingine pia anatafasiri kwamba usingizi ni starehe. Kwa akilala mwache afanye starehe. Lakini mwingine pia anatafasiri usingizi ni kupumzika. Kwa hiyo kila muda amepumzika. Akienda kazini anapumzika. Kila mahali anapumzika. Ni namna yeye anavyotafasiri usingizi. Lakini ukweli ni kwamba hata Biblia, hata Mungu mwenyewe amekataza juu ya kulala kupitiliza. Usingizi ni adui mkubwa sana. Lakini pia jambo lingine la pili katika hiyo uvivu, nataka kuzungumzia kufanya bidii. Watu wengi sana hawana bidii kwenye kile wanachokifanya. Hata kama unafanya kitu kidogo, hebu onyesha bidii. Hata kama umeajiriwa kwa mtu, fedha sio zako, biashara sio yako, kuwa na bidii, amka mapema, fanya kazi zako kwa bidii. Hata kama una kazi yoyote ile ambayo inakuweka, ifanye kwa bidii. Ile bidii, Mungu anapoona bidii ndipo atakavyozidi kukukuza na kukuongeza. Kwa watu wengi unapokuwa mvivu, unajikosesha wewe mwenyewe kuweza kufikia ndoto zako. Jambo la nne ambalo limeua ndoto za watu wengi, tunasema ni kuishi kwa hisia. Wapo watu wengi sana wanaishi kwa hisia. Yamkini hata rafiki yangu unayenisikiliza leo unaishi kwa hisia. Hisia unaishi kwenye vipengele gani? Kujisikia. Kujisikia. Unaposema kujisikia, kuna watu wengine wanasema nikijisikia nitasali, nikijisikia nitafanya jambo fulani, nikijisikia nitaomba, nikijisikia nitasoma, nikijisikia nitaenda kazini. Mwili hauna hata siku moja utakao ruhusu wewe ujisikie. Mara nyingi sana mwili utakuwa unapambana na maendeleo yako. Kuna watu wanafanya kazi ngumu, wanasubiria mwili ujisikie kufanya. Hapana. Lazima uinuke uanze kupambana kufikia malengo yako. Wote waliofikia malengo yao sio walijisikia, au kuna muda walitakiwa kukimbia na kupambana. Ukiangalia wana mazoezi ambao wanashinda sana kwenye mazoezi yao, kwenye mbio au kwenye uchezaji wa mpira, ambaye ni mchezaji bora, utakuta anakuwa na muda wa ziada. Wengine wamemaliza mazoezi wanaenda kulala kupumzika, yeye anaanza kufanya mazoezi yeye peke yake binafsi. Ni namna anavyoutiisha mwili. Mwili umechoka, lakini usiishi kwa kujisikia. Hisia zimeua watu wengi sana. Kuna mtu anasema mimi sijisikii kwenda kusali, mimi sijisikii kufanya hivi. Hautajisikia mpaka siku utakapokupeleka kaburini. Kwa hiyo hizi hisia zimeua ndoto za watu wengi sana. Kweli una ndoto kubwa, kweli una vitu vikubwa, hebu tengeneza mazingira ambayo yatasababisha ufikie ndoto yako, sio mpaka ujisikie. Lakini jambo la tano ni kukosa uaminifu. Uaminifu ni silaha kubwa sana. Uaminifu ni silaha kubwa sana. Uaminifu sehemu mbalimbali, mfano uaminifu kazini. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Nimesema uaminifu kazini. Uaminifu ni jambo la msingi kwa kila mwanadamu. Na huu uaminifu usifanye mpaka watu wakuone. Unajua kuna watu wanafanya uaminifu mpaka waonekane na watu, kwamba mtu fulani amuone anafanya uaminifu ndio anaamini kwamba ni uaminifu. Hapana, uaminifu unatakiwa ufanye wewe binafsi, hata ukiwa chumbani kwako, pambana na uaminifu, kwa sababu tabia zina tabia za kumshape mtu. Mfano tukiangalia Daudi, Daudi alikuwa na tabia ya kupiga kinanda akiwa porini na kupiga zeze huko porini. Hakuna aliyekuwa anamuona, alikuwa na Na kondoo na wanyama, lakini walipohitaji mtu ambaye anayepiga kinubi, wa kwanza walimtafuta Daudi, lakini alikuwa anapigia polini, wala hakufika kwenye muhadhara wa watu. Kwa tabia unazozifanya kisha unazifanya wewe mwenyewe binafsi kwa ajili yako, hata kama hakuna mtu anayekuona. Kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu pia ataweza kukupa kitu kikubwa. Biblia tu iko wazi, inaelezea kwamba kama usipokuwa mwaminifu kwa kitu cha mwingine, ni nani ambaye atakayekupa kitu chako? Kwa hiyo jifunze kuwa mwaminifu kazini, kuwa kazini, kuwa mwaminifu hata kwa shilingi 100, kwa sababu hiyo 100 unayoiba au 500 unayoiba au 1000 unayoiba au 10,000 au zaidi, itakufikisha wapi? Ukiwa mwaminifu utaambatana na baraka za Mwenyezi Mungu. Pia kuwa mwaminifu kwa mwenzako au kwa wenzako. Kuna watu mnafanya nao makubaliano, lakini wewe sio mwaminifu. Umekubaliana kukutana saa 8, wewe unaanza kufika saa 9, unawakwaza watu wengine. Hivyo vitu vinakuwa ndani kwa ndani. Hizo ni tabia ambazo watu wanaziangalia, ni tabia ambazo zitakunyima uaminifu. Kwa zipo tabia ambazo zinaua watu wengi. Tabia namba 6 na kumalizia ni kushindwa kujizuia. Watu wengi sana wanashindwa kujizuia kwenye maeneo fulani fulani. Kati ya vitu ambavyo vimeua ndoto za watu wengi, vijana wameshindwa kufikia ndoto zao, wanakuja kujutia wakiwa uzeeni, ni hili jambo la kushindwa kujizuia. Binti moja aliwahi kwenda kuomba kazi. Walipomwasesi waligundua ni binti mzuri, na alipofanya interview alifanya vizuri sana, lakini baadaye wakamwambia tupe majina ambayo unatumia kwenye account. Alivyotoa yale majina kwenye account, wakaanza kupita kwenye account yake kuangalia, wakakuta kwenye account yake picha alizoposti ni picha za aibu sana, amevaa vibaya, yani vile alivyokuwa pale, alivyokuwa anajielezea na jinsi alivyo kwenye mtandao ni vitu viwili tofauti. Wakamuuliza, akadai kwamba kuna muda anashindwa kujizuia kukaa ndani, kuna muda anashindwa kujizuia kukaa nyumbani, kwa hiyo inabidi aondoke aende akafanya mambo hayo. Mwisho wa siku sasa alikuja kukosa kazi kwa sababu ya zile picha ambazo anaziangalia. Nataka kuelezea kujizuia kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wewe ambaye una malengo hauwezi kuwa unaenda kila mahali. Kama una ndoto huwezi ukawa kila mahali unaenda. Wewe umekaa nyumbani, mtu anakupitia, twende disco unaenda, twende guest unaenda, twende kila mahali unaenda, twende kucheza pool unaenda. Kama mtu una malengo, lazima kuna mahali ufike, mahali uweze kujizuia, kwa sababu hata Biblia imesema hivi, mtu asiweza kujizuia amekufa nafsini mwake. Kwa hiyo sio mfu, sio kila mtu anapokuja kukuchukua anakupeleka tu, hapana. Wewe unaweza kujizuia, sio kila mahali unaenda, kutokana na ndoto zako zitakuzuia mahali pengine kutokwenda. Lakini pia sio kutazama kila kitu. Jambo la pili, kwa hiyo mjizuie kwenye kutazama. Mtu mwingine anapochukua simu yake, anapoingia mtandaoni, hajui anaenda kuangalia nini. Chochote kinachoshuka anatazama. Akikuta picha za ovyo anaangalia, akipita hichi anaangalia. Kila chochote kinachopita kwenye mtandao wake huwa mara nyingi hajizuii kukiangalia. Hautafika mahali popote. Unapoingia kwenye mtandao, fuatilia kile ambacho kitakufikisha kwenye maono yako. Kama ni mhubiri, anza kufuatilia kwenye mtandao kuhusu wahubiri. Kama ni, ukiona mahali hapo unashindwa kujizuia, acha basi ili kufikia ndoto zako. Mfano mzuri ni mimi. Mimi nilipogundua kwamba smartphone inanizuia kuweza kufikia malengo yangu, niliacha, na zaidi ya miezi 8 sasa situmii smartphone kabisa, kwa sababu niligundua kwamba napoendelea kuitumia na kuitumia ile smartphone imeshindwa, inanizuia mimi kuweza kufikia malengo yangu. Kwa ndugu yangu, naomba ujifunze sana kujizuia. Usipoweza kujizuia, hautaweza kufika kwenye ndoto zangu. Pia kusikia kila kitu, sio kila jambo unalisikia, kwa sababu tunaambia hivi, utaka kujua tabia ya mtu, mara nyingi kile anachokisikia mara kwa mara, kile anachokisikia mara kwa mara huwa kinatengeneza ndani yako tabia. Hata Biblia inasema hivi, imani inakuja kwa kusikia. Kwa kile ambacho unachokisikia mara kwa mara huwa kinatengeneza tabia ndani yako. Unashangaa, mbona nilikuwa sina tabia fulani, lakini mbona leo sasa hivi na tabia fulani? Mbona nilikuwa sipendi kuangalia picha za uchi? Mbona kusikiliza Bongo Flava picha ambazo wanacheza uchi? Mbona sasa hivi napenda sana Bongo Flava? Kumbe ni namna unavyopenda kusikia. Mfano uzuri ni kwamba ukikaa na washabiki wa mpira wengi pale mazingira, ukawa unasikia taarifa za mpira, utajikuta wewe mwenyewe automatically umekuwa shabiki wa mpira kwa sababu ya kile ambacho unakisikia mara kwa mara mara kwa mara. Kwa hiyo jizuie, vitu vingine sio vya kukaa unasikiliza, vitu ambavyo unajua kabisa ni story hazitakujenga. Acha kusikiliza, jifunze kujizuia kila mahali, ndugu mtazamaji. Na mimi ninajua kati ya mambo 6 ambayo nielezea mahali hapa, kama mojawapo linakusumbua au linakutatiza, unaweza ukaweka kwenye comment hapo, tukaangalia namna ya kukusaidia. Nasi tupo kukushika mkono. Mungu akubariki.